Amezindua mitihani ya NITA kwenye kaunti ya Taita Taveta, ambapo mitihani hiyo ya vyuo vya kiufundi inaendelea kote nchini kwa uangalizi wa bodi ya usimamizi na uangalizi wa mitihani ya ufundi na ujuzi NITA, ikiongozwa na mwenyekiti wake Aden Noor. Vijana wakitakiwa kujihusisha zaidi na ujuzi, Aden akiweka wazi kuwa bodi ya mitihani ya NITA inatambulika na kukubalika ulimwenguni. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Wito umetolewa kwa vijana kote nchini kujiendeleza katika kujipatia ujuzi ili kujiwezesha katika ajira mbalimbali ikiwemo ng'ambo ama ughaibuni. Haya ni kwa mujibu wa katibu katika Wizara ya Leba Shadrack Mwadime, ambaye alikuwa tayari ameshazindua mtihani ya NITA Trade Test ambapo ilikuwa inaendelea kote nchini. Kauli yake ikiungwa mkono na gavana wa kaunti hii Andrew Mwadime. Na sasa tupate baadhi ya kauli hizo.
Watu wanaangalia mbele, what can you do for me or what can I do? Sisi wote hatuwezi fanya kwa ofisi, sisi wote hatuwezi fanya, hatuwezi kuwa walimu, lakini tunaweza kuwa na ujuzi ambao itatusaidia kwa siku zetu za mbele.
Ukikuja kwa NITA unakuwa to recognize you, unakalia mtihani, unapatiwa cheti. Immediately you use that certificate, whether you want to start your company, whether you want to work for county government, whether you want to come work for anybody, whether you want to go for the work abroad, wale wanaenda kufanya kazi ng'ambo, hiyo certificate itakusaidia. NITA certificate is recognized internationally.
Mimi naombeni sana haya maswala ya hizi skills nini courses, tafadhali tuzingatie hizi courses, zitatusaidia na mambo mengi. Manake hili jimbo, wakati wenzetu, hata si hili jimbo pekee, wenzetu huko, wakati sisi tunataka hizi kazi za white collar jobs, wao walikuwa na zingatia maswala ya hizi skills. Ndio maana twapata hizi masaa twaringa nazo, twazivaa, twavaa hata viatu, bala tutengeze sisi wenyewe hapa, twategemea kule nje, lakini tukiwa na hizi skills mambo yatakuwa tofauti.
Tumekuja kulaunch mambo ya trade test nchini mote na tumechagua Voi kuja kufanya jambo hilo. Hicho ni la kwetini. Tunafanya hizi trade tests karibu 250 centers nchini Kenya na wanafunzi 25,000 wiki hii na baadaye hizo siku zingine chache zifuatazo watakuwa wanafanya hizi grade test, grade 3, grade 2 na grade 1. Lakini hapa Taita wale ambao wanafanya mitihani hii ni watoto 200 kati ya wale wa Kenya mzima 25,000. Okenyi beke mwana vadavida habu.
Ni baadhi tu ya kauli ambazo wameweza kutoa katika hafla hii, huku akiahidi kuendelea kukutana na vijana zaidi katika kuwahamasisha. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.